Mtazamaji wa Ayoma TV, tukiwa na Nicholas Gyan. Gyan, first congratulations for the win, and how excited you are after scoring a winning goal?
I'm very, very excited, and we are very, very excited. As you know, the game was very, very tough. So even the coaches were thinking we are going to play draw. But as far as we got a win, we thank God. We thank God. I'm very, very excited. I don't even know what to say, but I give thanks to God for everything.
And on your opinion, what was challenging today?
It was very, very hard because, as you know, the military team is not easy. They were very tough, they were very hard. So I was thinking maybe at least to get a draw. But as far as we win, glory to God.
You ready for the NBC Premier League?
Definitely.
Sure.
Yes, we are fighting hard to qualify to come to NBC Premier League.
Sure. And what are you telling your DTB fans?
Oh, what I would tell them, they should keep supporting us because definitely we are going to qualify to Premier. So they should pray for us. They should keep supporting us.
And the transfer window will be open soon. Well, any offers maybe?
A lot, but we will talk about this later. Eh?
Sure. Yes, mtazamaji wa Ayoma TV, mara baada ya kumalizia kwa mchezo baina ya DTB walipokuwa wakipepetuana na Transit Camp, mara baada ya DTB kumaliza mchezo wa leo akiwa na alama tatu kibindoni, tupo na coach hapa. Coach, kwanza, how excited you are at the win today?
No, kushinda mchezo kila mtu atakuwa na furaha na nina furaha kama kila mtu, lakini hii furaha ni hatua moja ya kwenda kwenye malengo yetu. Malengo yetu makubwa sana ni kutaka tu timu iende daraja la juu, na hii tulitoka kufungwa mechi away. Hasa ukiangalia hii mechi ya leo tulikuwa tumewekeza nguvu sana kutaka tupate ushindi. Niseme hongera kwa wachezaji kwa kuwa ilikuwa mechi ilikuwa na tension kubwa, pressure kubwa, lakini tulitulizana tukacheza, tulikuja kupata goli la pili na tulitokea nyuma, wenyewe ndio walianza kufunga, tukatokea nyuma na tukapata ushindi. Nategemea kama performance ilikuwa nzuri. Kitu kimoja cha nitasema kama ilikuwa physical game. Ilifikia wakati kwenye mpira ukakosa play, ukakuwa physical, ukawa kugongana na nini, lakini all in all niseme kama pointi tatu zilikuwa nzuri. Kipindi cha kwanza tulicheza na pace ndogo, kipindi cha pili tukaangalia weaknesses zao tukaanza kuzifanyia kazi. Wakati tulifanyia kazi zile weaknesses zenye walikuwa, because walikuwa wako kwenye ball watching sana, wanatizama ball watching sana. So ile kutizama ile ball watching sana, tukaanza kuingia mwa hiyo nani matobo waliacha nyuma. Wakati tuliingia mwa hiyo matobo waka confuse, ndio mechi ikaanza kubadilika. Na ukija kuangalia transition zetu pande zote mbili zilikuwa nzuri na tukupoteza mpira sana. All in all nategemea kama wachezaji wangu walifanya vizuri, lakini ni water under the bridge, tuangalie mechi iliyokuwa mbele. Bani tulitegemea kama tutakutana na hii hali. Kwanza kitu cha kwanza psychologically tukajijenga kusema kama watakuja physical, let's get ready. Nasikitika tu kuona kapteni wangu na yeye aliretaliate, wamemchokoza akaenda kufanya, na ni kitu tulikuwa tulifanyia kazi, lakini all in all inanionyesha kama wachezaji walikuwa wako na hamu na wako na malengo, na tunaona kama tuko na possibility, tuko kwenye njia ya kwenda NBC League. So nategemea kama hiyo ni motisha kwa kila mchezaji kwenye alikuwa unaona gisi walijitolea, kwa kuwa game nikisema kama ilikosa play technical tactically ikaenda kuwa physical game. So na tuliimidi na tukacheza hiyo physical game. So all in all, yeah, tulifanya vizuri, asante.
Naam, DTB ni kama iko kwenye winning track nzuri, pengine sasa mpo tayari kwa ajili ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Acha kwanza tumalize hapa kwa kuwa hatujamaliza, na hicho kitu ndio kitu che niko nakataa na niko namwambia kila mtu, hii ni process na tuko kwenye njia nzuri ya process. Tusione kama tumeisha fika, hatujamaliza, kwa kuwa kwenye marathon zile mita 2 za mwisho zina umuhimu kabisa. So nategemea kama imetupatia motisha, sio kusema kama tumefika, lakini imetu push, imetu inspire kutaka tufike mbele sana na tuzidi kuendelea.